Sababu baada ya kupata taarifa hizo tulikwenda kubaini katika familia hiyo na tukakuta kweli mtoto amechomwa moto, na inaonekana ni siku nyingi kidogo, kama ndani ya siku 4 zilizopita. Baada ya kukuta hivyo, tulimchukua mama wa mtoto yule na kuja naye ofisini hapa kwa utaratibu wa kumpeleka dawati la jinsia, lakini tulimuita na bibi wa yule mtoto kwa sababu yule mama wa mtoto anaishi kwa mama yake mzazi. Kwa hiyo tulimuita bibi wa yule mtoto na kuja kuchukua maelezo kwa pamoja, lakini tulichobaini ni ukatili ambao ni wa ajabu sana. Mtoto yule wanamsema ni mdokozi, akipewa chakula hali akalizika, lakini baadaye ataenda tena kudokoa. Pamoja na hayo, tukaona familia pia ina shida, kwa sababu aidha mtoto anampatia chakula ambacho hakimtoshelezi au kushiba. Yule mama wa yule mtoto yani ni mtu ambaye unaweza ukamstaji ukashindwa kumuelewa ukatili alionao. Kama unaweza kumchoma mtoto wako, je, wa jirani unaweza ukamuumiza zaidi.
Mchoma mama moto, anaiba wali. Kuongeza tunaishi na bibi na mama na babu. Siku nyingine nikitoka shule sijaandika nakuja napigwa.
Sijapendezwa na kitendo alichokifanya mwanangu. Ninalaani kitendo hicho, maana ni kitendo cha ukatili. Kwa hiyo ninawasihi wazazi wenzangu, hata wengine wenye watoto wana roho ya kikatili kama ya mwanangu, basi wajitahidi kuwaonya watoto. Mimi nimelea yule mtoto akiwa na umri wa siku 2, nimemlea mpaka miaka 6. Baada ya hapo baadaye nikamkabidhi mama yake. Lakini kiukweli yule mtoto ana tabia ambazo sio nzuri, ana tabia za wiziwizi, udokozi udokozi.
Tusijichukulie sheria mkononi wa kufanya kitu chochote. Hebu tuendeni kwenye vyombo vya sheria kwa kila jambo. Lakini pia ni wasii wazazi, naomba tujaribu kuwa tunashirikisha. Unapopata changamoto ya hali yoyote ile, hebu mshirikishe mtu yoyote yule kwa namna moja au nyingine, anaweza akakusaidia kulikoni kuchukua hasira kutokana na changamoto ambazo unapitia. Unachukua hasira zinaishia kwa watoto, haipendezi kabisa na wala sio nzuri. Na wasii sana wananchi, sana sana wanawake wenzangu, maana hili tukio tena linatokea si la kwanza wala sio la pili. Matukio kama haya yapo mtaani.
Mimi binafsi limenisikitisha sana, nikiwa kama mzazi limeniumiza sana, na ninapenda kuwasihi wazazi wenzangu wawe na tabia ya kuwa na ubinadamu, kwa sababu kama watu tunakesha tunaomba ili kuogopa moto, alafu mtu anakuwa tena rafiki wa moto kwa mwili wa mwenzie. Binafsi mimi liliniumiza sana na ninasikitika, na natoa rai kwa wazazi kama mimi tusiwe na mioyo kama hiyo.
Tukio hili la mtoto kuchomwa moto ni baya, na pia wazazi kama wazazi wengine automatically wana roho mbaya, kwa sababu automatic yule bibi yake anamchapaga sana, sio uongo. Hata bibi yake mwenyewe hatuogopi kurekodiwa wala nini, tunamuona na matendo tunayaona kwenye jamii, tupo hapa na tunaona.
Wanawake ambao wanawafanyia ukatili hawa watoto, inapaswa sasa serikali na uongozi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji viweze kuanza kutoa elimu. Hii elimu si ya nani, kama tukio limetokea eneo lile, inapaswa elimu sasa ipite nyumba kwa nyumba. Kazi ya kupambana vita hivi, maana watu hawajui vita hivi vya ukatili wa kijinsia wanawake na watoto si vita vya mtu binafsi, ni vita vya jamii nzima, na elimu hii inatakiwa itolewe kuanzia majumbani, kuanzia ubalozi. Tunasema wa nyumba kumi wanatakiwa waanze kufikishiwa hii elimu.